Serikali imeridhishwa na kiwango cha kazi zinazofanywa na Bodi ya Taifa ya Parole pamoja na bodi za parole mikoa katika utekelezaji wa sheria ya Bodi ya Parole nchini licha ya uwepo wa changamoto mbalimbali. Haya yamesemwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Masauni katika hafla ya uzinduzi rasmi wa Bodi ya Taifa ya Parole iliyofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Mipango leo Mei 14 jijini Dodoma, ambapo amewataka kutekeleza wajibu wao ipasavyo kama Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyoamini na kuwapa jukumu hilo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria ya Bodi ya Parole mwaka 94 na kanuni zake mwaka 97 ili kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania inashirikishwa kikamilifu katika kurekebisha wahalifu, kuwapa wafungwa fursa za kutumikia sehemu ya adhabu zao wakiwa nje ya magereza kwa usimamizi wa jamii nzima. Nyenzo za msingi zitakazowawezesha wajumbe ni uelewa mzuri wa mpango wenyewe katika maeneo matatu. Kwanza ni uelewa wa dhana yenyewe, filosofia yake na umuhimu wake katika jamii. Pili ni uelewa wa sheria yenyewe na taratibu zake za utekelezaji.
Waziri Masauni amesema kuwa ustaarabu wa nchi zote duniani hupimwa kwa kuzingatia namna zinavyoshughulikia uhifadhi salama na urekebishaji wa uhalifu katika magereza. Naye mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Parole Dr. Augustine Mrema amesema kuwa atahakikisha kuwa anafanya kazi kwa weledi mkubwa huku akishirikiana na wajumbe wote, na atahakikisha bodi hiyo inasonga mbele na si kurudi nyuma.
Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuniteua kwa mara nyingine tena kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Parole. Kuteuliwa kwetu ni ishara ya imani ambayo serikali inayo juu yetu katika kubeba jukumu hili la kijamii. Hivyo napenda kuhakikishia kwamba taendeleza majukumu yote yanayokusudiwa ipasavyo.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Magereza nchini Suleiman Mzee, ambaye pia ni katibu wa Bodi ya Taifa Parole, amempongeza Mheshimiwa Dr. Augustine Mrema kwa kuteuliwa tena kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Taifa Parole pamoja na wajumbe wote, na kuongeza kuwa hiyo ni inadhihirisha imani kubwa ya serikali katika kubeba dhamana hiyo.
Tangu Bodi ya Taifa ya Parole ianze kusimamia utekelezaji wa sheria ya Bodi ya Parole, hii ni awamu ya 7 ya vipindi vya miaka 3 ya utendaji kwa mujibu wa sheria. Mpaka sasa vikao 41 vimefanyika tangu ianzishwe sheria ya Bodi ya Parole, na imeweza kujadili wafungwa mbalimbali kama ifuatavyo. Wafungwa waliojadiliwa ni 6237. Wafungwa walionufaika na parole ni 5535 na wafungwa waliokataliwa kwa sababu mbalimbali ni 702. Aidha, mpaka sasa ni wafungwa 25 tu ambao walikiuka taratibu za au masharti ya parole na hivyo kurudishwa magerezani.
Bodi ya Taifa Parole ni eneo muhimu sana katika urekebishaji wa wahalifu kwa kushirikisha jamii. Tangu kuanzishwa kwa bodi hiyo mwaka 1994, mafanikio makubwa yameonekana kutokana na baadhi ya wafungwa kuachiliwa kupitia utaratibu huu, hivyo kupunguza sehemu ya changamoto ya msongamano magerezani.